Kuna wengine ambao walisoma lakini nao wanasema kwamba masomo haijawasaidia kitu, masomo haijawapa kitu ambacho walikuwa wanatafuta. Sasa ni kama hivyo, hata wewe unasema kwamba masomo imekusaidia mfumo fulani, na kuna wengine masomo imeupotezea muda. Kwa hiyo acha nikwambie, ni sawasawa na maisha, kila mtu na bahati yake. Kuna ambao wanafanyikiwa na kuna ambao wasiofanyikiwa, lakini wote tunaishi. Sikiliza nikwambie, sikiliza wewe ambaye huja subscribe au huja comment, naomba comment, subscribe na ushare video yetu, utakuwa umetusaidia sana. Wewe ambaye umesoma na ukaona mafanikio ya kusoma kwako, acha nikwambie kwamba hongera sana, na ungeendelea na masomo ungefika mbali sana. Na wewe ambaye hukusoma ila umeenda kufanya mambo yako na ukafanikiwa, basi hongera, kwa sababu wewe ni legend. Wewe ni mtu ambaye uko tofauti sana. Wewe ni mtu ambaye unastahili pewa maua yako, kwa sababu hukusoma lakini una ujuzi ambao umezaliwa nao. Sikiliza nikwambie, wewe ambaye tena unanisikiliza, kama uko hapo, naomba pia ucomment. Usisahau kucomment, utakuwa umetusaidia sana. Unajua tumesoma na wengi tumeyaona haya ambao wamesoma, ni kwamba walimu walisoma, ila kwa nini sio watajiri? Na walimu ambao wanatufundisha, kwa nini mambo yote ambao wanatufundisha wao hawajaitumia ili wawe maarufu kama sisi ambao tulipomaliza shule tumeona mafanikio? Hivi ni kitu gani ambacho wewe ambaye umefanyikiwa, umesoma, umefanyikiwa, unaweza ukanieleza ni kitu gani ambacho tunaenda kuelezea msikilizaji huyu ambaye anatizama video yetu? Naomba kwenye comment, kwenye komentari yako hapo, naomba utuandikie nini ambayo wewe ungetaka tuiongelee, ama nini ambayo ungetaka masomo yaongeze au masomo yamekufanya wewe ukawa mtu fulani. Usisahau follow page yetu, utakuwa umetusaidia.